Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Naam, siku nyingine hii hapa mpenzi mtazamaji ya Jumapili nzuri kabisa hii hapa ya tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 2018 na kukaribisha tena katika nafasi yetu nzuri napokusogezea magazeti ambayo yanajitokeza nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kumbuka kusubscribe channel yako hii hapa. Kama bado hujafanya hivyo, hebu fanya hivyo basi. Neno zuri hapo limeandikwa subscribe, kama kwako lipo Kiswahili basi ili hapo neno tuna limeandikwa fuatilia, hebu libonyeze ili hapo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa, na unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika channel yako hii hapa nzuri kabisa ya Mkatavi. Mpenzi mtazamaji, mimi sasa nisikupotezee muda, nianze kukuletea vichwa vya habari vya magazeti yetu ya leo yaliyojitokeza siku ya Jumapili hii hapa nzuri ya tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, na nianze na gazeti gani hapa mpenzi mtazamaji? Moja kwa moja nianze na gazeti hili hapa la Nipashe. Gazeti la Nipashe wanakuambia jinamizi kutorejesha mikopo benki la tikisa. Nakwambia laacha vilio simanzi kwa wamiliki majumba ya kifahari ya uzwa kila kona ya nchi. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapa habari, wanakuambia mambo 20 yaliyompaisha JPM miaka 3 madarakani. Anakuambia pia wakulima wa korosho wakubali bei mpya. Wanakuambia Mangariba waja na mbinu mpya. Anakuambia ajali gari la serikali ya ua 7. Ukurasa wa pili anakuambia njia mpya upimaji tezi dume yavutia wanaume. Ya anakuambia Kagere Okwi vita vya simu pamoja msimu wa Simba. Haya, twende katika ukurasa wa nyuma gazeti la Nipashe wanakuambia ajibu kuianzishia moto Ndanda leo. Pia anakuambia Kagere pamoja na Okwi vita vya msimu Simba wamtafuta Ambokile wa Mbeya City kileleni baada ya kuitungua JKT. Anakuambia Kichuya aitwa kuiua Lesotho. Sawa, hilo ni gazeti la Nipashe mpenzi mtazamaji. Twende katika gazeti jingine hili hapa ni Sauti ya Watu Tanzania Daima, anakuambia wawekezaji waliotikiswa. Anakuambia ni Mo Manji mdogo wa Rostam Seti na Ruge Marila. Ambaye ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapa habari, anakuambia utata waibuka ajali iliyoua watu 7. Ukurasa wa 3 pia anakuambia maprofesa UDSM waliingia woga. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hii hapo habari. Kwa juu hapo anakuambia Majaliwa azipa somo kampuni za ujenzi, mamia wapima tezi dume Iloganzila. Pia anakuambia Simba kuandika historia leo. Haya, kwa nyuma wanakuambia Choki arudi na ufunga moyo. Pia anakuambia Simba kuandika historia leo. Anakuambia mabao ya MK14 yanogesha mkutano wa uchaguzi. Pia anakuambia Munika aita 27 Kichuya arejeshwa. Anakuambia Yanga kuendeleza rekodi. Hilo ni gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima katika kurasa zake za mbele pamoja na nyuma. Twende katika gazeti jingine hili hapa ni gazeti la Habari Leo. Habari Leo anakuambia mabadiliko makubwa bima ya afya taifa. Anakuambia tujamfukuza balozi wa EU, huyo ni Mahiga. Hapa anakuambia tamasha la mvinyo, anakuambia waziri mkuu akunwa, anakuambia kasi ya reli ya kisasa. Anakuambia ajali magari ya serikali balaa yaua watu 7. Kagere anogesha uchaguzi Simba, ukurasa wa 24. Kwa nyuma wanakuambia Kagere anogesha uchaguzi Simba, hizo business ampa ushauri wema. Anakuambia Amunike amwita Kichuya Taifa Stars. Pia anakuambia Manchester United waanza kuzoea ushindi. Hilo ni gazeti hili hapa la Habari Leo kama unavyoliona katika kurasa za mbele pamoja na nyuma. Twende katika gazeti jingine hili hapa sasa ni Mwananchi. Ni gazeti la Mwananchi hili hapa na wenyewe tuona habari ya kusikitisha ile ajali, wanakuambia ndugu watano wafa ajalini wakitoka kumzika mama. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hii hapa habari, wanakuambia mjane anayesomesha rubani kwa kuuza mkaa. Pia anakuambia chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Kanisa Katoliki laadhimisha miaka 150 nchini. Pia nakwambia madisi wawili Songwe wakalia kuti kavu. Mahiga afafanua balozi wa EU kuondoka nchini. Simba Sport Club Yanga zapishana nafasi. Anakwambia waliojiuzuru ubunge Chadema na kuhamia CCM wapita bila kupingwa. Kwa nyuma gazeti la Mwananchi wanakwambia Simba Sport Club Yanga zapishana nafasi. Anakwambia Munike awaita Kichuya Sure Boy Taifa Stars. Pia anakwambia Simba kuweka historia leo. Hilo ni gazeti la Mwananchi, mpenzi mtazamaji. Angalia ajali hiyo ilivyokuwa mbaya kabisa. Anakwambia hao ndugu watano wafa ajalini, walikuwa wametoka msibani kwenda kumzika mama yao, na wenyewe wakutana na majanga kama haya hapo, mpenzi mtazamaji. Twende katika gazeti la Mtanzania. Wanakuambia pia habari hiyo, magari ya serikali yaua 20 miezi mitatu. CAG azungumzia 7 waliofariki usiku wa kuamkia jana wakitokea msibani Chato. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hapa habari kwamba wamiliki kasino nao waanza kuisoma namba. Anakuambia Rashford aibeba Manchester United. Anakuambia Mahiga pengine balozi EU kupangiwa majukumu mengine. Haya, kwa nyuma gazeti la Mtanzania wanakuambia Simba ya wasukumia ndani wanajeshi, Rashford aibeba Man United. Hilo ni gazeti la Mtanzania katika kurasa za mbele na nyuma. Twende katika gazeti jingine ili hapa la michezo, gazeti la Dimba. Gazeti la Dimba kama unavyoliona hapo, wanakuambia Kagere anogesha uchaguzi Simba, apiga bao 2 Simba akiua JKT leo kama wote katika uchaguzi. Pia anakuambia Rashford apeleka shangwe Old Trafford, anakuambia aende wapi? Haya. Chini hapo anakuambia Manji atuliza mzuka Yanga. Anakuambia usikose tamthilia ya Sultani, uchawi wa Zahera uwanjani ni huu hapa. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Dimba kama unavyoliona ili hapo. Kwa nyuma Dimba wanakuambia maelfu wa mzika Vichai Thailand, anakuambia hawapoi. Man United waanza safari ya kuitafuta top 4. Rashford apeleka shangwe Old Trafford. Haya, hilo ni gazeti la Dimba kama unavyoliona hivyo, wanakupasha hivyo mpenzi mtazamaji. Twende sasa moja kwa moja katika gazeti jingine, ni gazeti la michezo tena, ni Mwanaspoti. Mwanaspoti wenyewe wanasemaje? Mwanaspoti wanakuambia mashine hii kaeni mbali tu, wanakuambia Manji naye kumaliza utata. Anakuambia Rashford amuokoa Jose Mourinho. Anakuambia kwa Simba ya Kagere popote ni unapigwa. Anakuambia utaratibu huu ndio kuamua leo. Haya, Mwanaspoti anakuambia Imo Man United waamsha dude. Kama unavyoona hapa anakuambia katika tetesi za mastaa majuu, anakuambia Herrera safari ya kuiacha Old Trafford. Huyo ni Ander Herrera safari ya kuiacha Old Trafford kama kawaida. Mpenzi mtazamaji, mimi nimekukamilisha magazeti haya hapa ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo. Kama unavyoona niko na gazeti la michezo ile la Mwanaspoti, unakwambia mashine hii kaeni mbali tu. Nakwambia Manji naye kumaliza utata Yanga. Mwanaspoti walikuwa wanakuhabarisha hivyo katika ukurasa huu wa mbele kama unavyoona hapo. Kwa nyuma wenyewe wanakwambia pia Imo Man United waamsha dude. Dimba wenyewe walikuwa wanakwambia Kichuya akumbukwa, anakwambia jibu bado. Pia anakwambia Kagere anogesha uchaguzi Simba. Katika ukurasa wa nyuma walikuwa wanakwambia Wapoi. Mtanzania pia alikuwa anakuambia magari ya serikali yaua watu 20 miezi mitatu. Ni habari ya kusikitisha sana hiyo. Pia kwa nyuma kuna kuambia Simba yasukumia ndani wanajeshi. Mwananchi walikuwa wanakuambia ndugu watano wafa ajalini wakitoka kumzika mama yao huko Chato. Mpenzi mtazamaji, haya Habari Leo pia walikuwa wanakuambia mabadiliko makubwa bima ya afya ya taifa. Haya, Tanzania Daima wanakuwa wanakuambia wawekezaji waliotikiswa ni Mo Manji mdogo wa Rostam na Rugemalira. Mpenzi mtazamaji, Nipashe wakakwambia jinamizi kutorejesha mikopo benki la tikisa. Haya, kama kawaida mpenzi mtazamaji, Ndio hayo magazeti yote ya leo yakuwa yametikisa hapo. Nikukushukuru kwa kuweza kukaa na mimi kwa muda wote uwapo, mpenzi mtazamaji. Endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za Facebook, tunapatikana kwa jina la Mkatavi wa Katavi. Kwenye Instagram tunapatikana kwa jina la Mkatavi TV, na hapo kuna neno zuri limeandikwa subscribe, hebu libonyeze ili hapo, au kama kwako lipo Kiswahili basi utaona limeandikwa subscribe. Asante sana kwa kuwa na mimi.